Tabora, karibu Toronto.
Mtazamaji wa Toronto TV, na hii ni sehemu ya pili ya kikundi cha Home Gym Knuckles ambacho kinapatikana pale Ipuli, na sehemu hii tunayo watu watatu. Tuna kocha ambaye anafundisha hawa vijana, lakini pia tuna dada ambaye alikimbia mazoezi, lakini pia tuna mtu ambaye aliwapokea kwa ajili ya kuwapa sehemu ya kuanzisha kikundi hichi. Hebu karibu tuyatazame mengi kuhusiana na hii sehemu ya pili.
Kama nilivyokujuza kuwa nitakuwa na kocha wa hili kundi la Home Gym Knuckles, lakini pia ni kocha ambaye amekuwa bega tu bega na Asmani Maneno kwa ajili ya kuweza kushinda mashindano. Okay, nikitazama sura yako machoni, lakini pia na mwili wako, inawezekana wewe zamani ushaikuwa bondia.
Ndio, mimi miaka ya nyuma nishakuwa bondia na rekodi ninayo, sio bondia tu kwa jina, na rekodi ipo. Hata ukiingia sasa hivi kwenye YouTube ukisearch Rashid Haruna unanikuta. Na mapambano mangapi nimecheza unaniona, na nimeshinda mangapi ni unaona, nimepigwa mangapi unaona. Kwa hiyo mimi nili challenge kuona na mimi sasa hivi labda muda wangu umeisha, nibaki na challenge vijana. Nimeona wanapenda mchezo wa ngumi Tabora. Mimi nilikuwa sana sana mkazi nimeisha sana Dar es Salaam. Ehe, ila miaka ya nyuma ndo nikabidi nirudi hapa. Nikaanza na vijana. Nimeanza na vijana wawili. Wa kwanza yule pale yule. Mwingine hapa yupo, ndo kabidi sasa waanza kuja watu. Ndo mpaka sasa hivi unaona na mimi na timu kubwa hapa.
Okay, umesema kwamba wewe zamani ulikuwa ni mpiganaji ama bondia hodari kutoka hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Pengine kwenye kipindi ukiwa bondia, kitu gani ambacho kilikushawishi wewe upende ubondia kwanza?
Mimi kwanza jinsi nilivyopenda mchezo wa ngumi, niliupenda kwa sababu sisi Dar es Salaam mchezo bila kucheza ngumi uonevu kwa mkubwa sana. Kiasi kwamba mimi nikajiingiza kwenye ule mchezo kwa sababu ya uonevu. Mimi nilikuwa machinga, Manzese. Kwa hiyo ile vurugu vurugu la pale ikabidi ikajitokea na mimi nikaingia kwenye mchezo wa ngumi na nikaupenda.
Kipindi wewe ni bondia, wazazi walichukuliaje wewe?
Wazazi mpaka sasa hivi hapa nilipo hapa ni nyumbani kwa familia. Na kila mmoja wananisapoti, na ndugu zangu, kaka zangu, mwingine yule pale yuko hapo. Kwa hiyo yani wananipa support ambayo wanataka nifike mdogo wao pale wanapotaka wao. Lakini na mimi najitahidi kuhamasisha vijana ambao tufikia hatua ambao kama kina wenzetu kina marehemu Thomas Mashali walivyofika, kina Cheka, yani level zile natamani wafike.
Pengine tutaka tujue ni hili kundi limeanzishwa mwaka gani, lakini pia hasa lengo kubwa sana la kuanzisha kwa hili kundi.
Hili kundi bwana nimeanzisha nakumbuka 2020. Mpaka 2019 ndo nimerudi kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo 2020 ndo nikaanzisha, ili nikaona vijana wanapenda mchezo wa ngumi, afu walimu wanatoka, labda alikuwa mwalimu mmoja mjini kule. Kwa hiyo wanatoka hapo wanaenda kule mjini. Nikasema kwa nini mimi nisianzishe kitu kama hichi? Wakati na mimi nacho na idea nacho na nimekicheza. Sio na idea yani nimekicheza. Kwa hiyo nakifahamu vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikabidi niite vijana tukawa hapa. Mpaka sasa hivi naona kundi ambalo nilikuwa nao ni kubwa na wengine bado hawajafika. Kwa hiyo tunao hapo wanafunzi wapo ni wengi.
Takriban una wanafunzi wangapi?
Yaani hapa takriban na wanafunzi wapo kwa ujumla zaidi ya 16. Ila ambao wapo mpaka sasa hivi ambao wapo kama 12 mpaka sasa hivi.
Tuzungumzie ugumu wa hawa vijana uko wapi hasa?
Ugumu kama hivyo unavyomwambia unapenda sana aje mazoezini. Lakini unakuta na yeye maisha yanampeleka mbio. Ana focus kwenye maisha, lakini namkazania hivyo hivyo, leo anaweza akaja anamjenga hivi, anafululiza wiki hivyo hivyo, yani kama hivyo unavyowaona.
Ndani ya miaka 5 tangu uanzishe hili kundi la Home Gym Knuckles, faida gani ambayo kwa upande wako umeipata hasa?
Yani mimi faida bado sijaipata, ila nafurahi mtu anapotoka hapa kwenda kucheza sehemu nyingine, mimi ndo na furaha yangu ndo mimi. Kwa mfano huyu bwana mdogo anaenda kucheza hapo Uganda, yani hiyo ni furaha yangu mimi. Sawa, na mimi ndo naumiza kichwa kutafuta fight ili bondia zangu wapate yani kucheza. Maana wanafanya mazoezi hawajui ngumi zako wanapeleka wapi. Kwa mimi ndo nitaonyesha bwana, hizi mnavyofanya mazoezi ngumi zenu zinaenda hapa.
Umesema kwamba unajisikia furaha bondia wako ama kijana wako Maneno Asman ambaye anaenda kucheza pambano pale nchini Uganda. Kitu cha kwanza mimi nataka nijue ni pambano la aina gani, lakini pia bondia anaenda kucheza pambano la uzito wa aina gani, lakini pia atacheza kwa raundi ngapi? Tuanzie hapo kwanza.
Bondia anaenda kucheza raundi 6. Bondia kilo anacheza ni 65, ambayo kiubinadamu kwa bondia ambayo anafaa acheze kwa kilo zake zisipungue zaidi ya hizo. Asikifika 75 Au 70 atakiwa kucheza bondia, anatakiwa zifikie zile zile kama 65 65. Ambao ndio uzito wake unaendana. Yaani asipishanishe. Kwa hiyo ndio maana nafurahi namjenga kisaikolojia mazoezi yake, yani asishushe wala asipandishe, ishia hapo hapo. Ndio tunamjenga kisaikolojia kama design hiyo.
Tumeshuhudia mchezo wa ngumi hapa Tanzania umekuwa na ugumu mkubwa sana wa kupata mapambano ya nje. Kitu cha kwanza, unajisikiaje kupata pambano nje, lakini pia hilo pambano umelipata katika mazingira gani?
Kwanza mimi namshukuru Mungu. Mimi na utawala wangu na mimi nilipokuwa na mazingira ya ngumi. Kwa nina watu ambao nikiwapigia tu simu, bwana mimi na mtu wangu hivi na hivi na hivi, nitumie rekodi, basi nikimtumia clip kidogo akimuona tunajua kabisa huyu kweli bondia. Kwa hiyo unaweza ukashangaa bwana ni mpandishe gari aje. Kwa kama ndio hivyo anaenda anacheza na perform vizuri.
Baada ya kupata mengi sana kuhusiana na hili kundi, lakini pia kwa bondia Asmani Maneno, bondia anatakiwa atumie vyakula vya aina gani? We kama kocha, professional coach.
Yani kwa wakati wa mechi kwanza anatakiwa asile yani matunda ni mengi, matunda kidogo, yani matunda mengi, chakula kidogo. Ili ku maintain kilo zake, kupa nguvu, ndizi, matunda nini, madogo madogo, vitu vidogo vidogo ambavyo bondia ale. Anywe chai ama akimaliza mazoezi kama vile achukue anywe chai, afika anywe chai kwanza, yani zidi kumjenga. So afika hapa anatoka kufanya mazoezi anapamia maji ya baridi sio nini, anatakiwa akitoka mazoezini hapa anakunywa maji kidogo ya moto, ndio maji mengine yanaendelea, matunda kidogo. Chakula kidogo, yani hataki afika kwa mkiwa, yani kidogo tu chakula ale kwa sababu ya mazingira ya mechi, ya maandalizi. Ila akishamaliza mechi basi yale anavyotaka yeye.
Tuzungumzie support ya mchezo wa ngumi kwa hapa Tanzania. Baada ya hapo tutakuja kuzungumzia support ya mchezo wa ngumi kwa hapa Tabora. Tuanze Tanzania.
Ndio, sasa hivi kuna changamoto kubwa nyingi sana ambazo tayari watu wanajipatia maisha yao sasa hivi. Sasa hivi mtu bondia anatembelea gari. Yaani mechi moja tu unashangaa ananunua gari. Lakini zamani kwa hamna hiyo. Yaani mtu anakuta anapewa gari labda Marehemu Thomas Mashali au Francis Cheka. Lakini sasa hivi kila bondia yoyote sasa hivi hadi Mandonga na gari.
Kwa hapa Tabora, je, support ipo kwa asilimia ngapi?
Kwa hapa Tabora support kwa sisi nasema ni chache kwa sababu kama unavyoona bado tunajitegemea wenyewe. Bado hatujapata support. Ila ndio tunaomba support kwa viongozi, kwa wadau wapenda mchezo wa ngumi. Kwa hiyo tupate support na sisi na hisi tutafika mbali zaidi. Sisi tuna watu na tuna mabondia wanajitolea.
Na umesema kwamba unaomba support. Je, ushawahi kufika ngazi ya juu pengine kuomba support ya vifaa ama pengine kwa ajili ya promote game ya vijana wako ili waendelee kuwa shupavu?
Yaani tulipita kwanza kwa diwani. Diwani kweli ana mchango mechi ya iliyopita diwani alitolea tiketi ya kwenda na hela ya kula njiani, tunamshukuru Mungu. Yani diwani ya kata ya Ipuli.
Ipuli.
Molo Juma Molo.
Ishaitokea vijana wakaja kwenye kundi lako then wakaondoka, mazoezi magumu?
Hiyo ni wengi sana.
Ni wengi
ambao wanakuja wanaona mazoezi magumu wanaondoka. Yani ni wengi sana.
Na mwitikio wa dada ukoje je?
Mwitikio wa dada ni walikuja na mmoja wapo akiwepo, yupo hapa hapa tunaye, na yeye tulifanya naye mazoezi, ila mpaka sasa hivi ana miezi karibuni 6 alikimbiaga hapa mazoezini.
Bwana shukuru.
Asante.
Bwana, tumemsikiliza kwamba kuna mdada ambaye alikimbia mazoezi kwenye katika hili kundi. Pengine hatujui kitu gani ambacho kilimfanya yeye aweze kukimbia mazoezi, ama pengine yeye alikuwa anatamani awe bondia mkubwa sana, ama pengine matatizo ya kiafya. Na sasa hapa twende tuchote makubwa kutoka kwa huyo dada ambaye alikuwa sehemu ya hichi kikundi, lakini sasa hivi hayupo. Na hapa twende tumsikilize kitu gani ambacho kilimfanya yeye asiwe sehemu sahihi ya hili kundi.
Niliacha mazoezi kwa sababu ya tatizo la kifua. Na shida ya kifua. Kwa hiyo kifua kilivyokuwa kinanisumbua ndo nikawa nimeacha mazoezi. Kilichonivutia kufanya boxing ni kwa sababu nilikuwa naona kwenye TV nilikuwa naona wanawake wengine wanapenda kupigana. Kwa hiyo mimi nikaingia nijaribu uwezo wangu wa kupigana. Hicho ndio kilichonivutia na mazoezi mengine. Ndio, natamani afya yangu ikikaa sawa nirudi kufanya mazoezi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Ninavyopenda kufanya na sana napenda kupigana. Walikuwa wananichukulia kama nimepoteza mwelekeo wa maisha. Upande wa familia kuna wengine wanaokusupport, kuna wengine wanaoona kama vile yani wanachukulia kama vile umeingia kwenye kundi la kihuni. Kwa sababu unakuwa upo nakuwa nilikuwa nipo mwanamke peke yangu.
Afu wanaume wanakuwa wengi, kwa hiyo wanaona kama vile nimeingia kwenye kundi la kwenye uhuni. Na washauri wakina dada ambao wanatamani kuingia kwenye mchezo huu wa ngumi, ni mchezo mzuri na ni mchezo ambao unaweza kwa kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Ehe. Kwa hiyo juhudi zako za mazoezi ndio zitakazo kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo mtu kama ana uwezo na ana pumzi ya kupigana, na mshauri aje afanye mazoezi, ipo siku naye atatoboa.
Mtazamaji wa Toronto TV, Bilali Samula ndiye mwenye mji huu ambao aliopokea hawa vijana kwa ajili ya kuanzisha jimu yao ya Knuckles, na hapa anaelezea moyo gani ambao alikuwa nao kwa ajili ya kuweza kupokea hawa vijana waanzishe kikundi hiki ambacho kinalenga kuibua mchezo wa ngumi hapa Tanzania, lakini pia ambacho kinatoa fursa ya vijana wengi kujikwamua na maisha.
Changamoto yangu mimi kutoa ili eneo baada ya mdogo wangu ndio kocha mkuu hapa kwenye hii gym, baada ya kuniambia kaka, mimi ni mtaalamu wa ngumi, naomba ili eneo nifanyie kama la mazoezi. Nikamwambia hamna tatizo lolote, kijana kwa kweli anafanya kazi na vijana wenzie. Nikapendezewa kutoa ili eneo kwamba vijana waje wajumuike kufanya kazi ya boxing kwa wema. Mara ya kwanza ilisumbua sana, lakini kutokana jinsi ninavyoishi na jamii katika hili eneo, katika huu mji, hatuna matukio ya ovyo. Hata kijana wangu nilimwambia kabisa kama tunaweka hii eneo hili la kwa ajili ya boxing, tujitahidi sana kuwaelimisha watu kwamba sisi tunafanya kwa ajili ya afya na ajira kwa vijana, hatufanyi kwa ajili ya matukio ambayo serikali haihitaji. Kwa kweli namwomba Mwenyezi Mungu kijana amfungulie neema yake, na tunaomba sapoti sana kwa viongozi wa serikali wa ngazi za chini mpaka za juu, na tunamuomba sana diwani wetu mtarajiwa atusapoti, japo kaanza kutusapoti muda mrefu sana Bwana Muro, alichukulie hili nalo kwa uzito ili kijana akafanikishe malengo yake.
Bwana, nyuma yangu ni vijana ambao muda mfupi tumewatazama wakiwa wanafanya mazoezi, lakini pia hili ni miongoni mwa kundi kubwa sana ndani ya mkoa wa Tabora na ni kundi ambalo lina moyo safi kwa ajili ya kuweza kukuza vijana, lakini pia tumewachota mengi kutoka kwa kiongozi wa hili kundi, lakini pia Asmani Maneno ambaye anacheza pambano, lakini pia na wenyewe ama mwenye mji wake ambaye mara mwisho alizungumza jinsi gani ambavyo aliwapokea vijana. Lakini pia sisi ni Toronto Online TV ambapo sisi huwa tuko mtaani kwa ajili ya kuweza kuibua yale mambo ambayo serikali pengine inayatazama katika mlengo ambao sio sahihi, lakini sisi tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kujua mengi kuhusiana na hili kundi. Lakini pia kama alivyokujuza, hili ni kundi ambalo linapatikana maeneo ya Ipuli na kundi ambalo lina muda mrefu sana limeanzishwa takriban miaka 5, lakini pia ni kundi ambalo kwa maneno ya mwalimu ambao umeyasikia limekuwa likizalisha wapambanaji wengi na bora ambao wamekuwa na ubora mkubwa sana. Kwa upande wangu mimi naamini kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itawekeza katika mchezo wa ngumi, na mimi utafika mbali. Ukimtazama Asmani Maneno tarehe 30 ya mwezi Agosti anashuka dimbani kule nchini Uganda kwa ajili ya boxing. So kwa hivi tu bali kwa ajili ya juhudi zake, lakini pia na ubora wake mkubwa sana. Langu jina ni Azizi Azidi na tulikuwa hapa kwa ajili ya kuweza kuchota mengi kuhusiana na mchezo wa boxing na kutakia siku njema, lakini pia na wakati mwema. Endelea kutufuatilia sisi Toronto Online TV tuweze kupasha mengi ya kimichezo ambayo tumekuwa nayo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.